Mtazamaji wa Vimba, karibu sana kwenye exclusive interview. Tuko na Baba Levo Spider, moja kati ya mabalozi wa Magic Builders, lakini pia ni balozi wa vitu vingi sana.
Magic Builders.
Baba Levo, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mungu, riziki inapatikana na nimeanza likizo. Japokuwa nilitaka likizo ya mwezi lakini nimepewa siku 10. Lakini siku 10 ni nyingi sana kwa mimi kuweza kufanya kazi, kuweza kumalizia EP yangu. And then kurudi kuungana na wenzangu wana mgahawa kuendeleza mgahawa.
Kwa hiyo likizo hii unatumika kwa ajili ya kutengeneza kazi zako za muziki.
Yes. Na nimeiomba kwa GDO. Umeona kwamba anahitaji kufanya kuconcentrate, nataka kusafiri, kushoot video, kufanya nini, so niliomba likizo ya mwezi kwa ajili ya kufanya hizo activity mbalimbali.
Baba Levo, umekuwa na shughuli nyingi sana, ukiacha utangazaji, lakini umekuwa na balozi nyingi, umekuwa unafanya muziki. Hivi unawezaje kumanage vitu vyote hivi? Na nilitegemea labda ukipata likizo labda upumzishe akili, ukae na familia, uenjoy, lakini bado unaendelea kufanya kazi.
Kuvimudu hivi vitu vyote ni kutokana na vinatoa hela. Kitu chochote chenye hela niko pale kwenye hela. Kwa hiyo nimekuwa balozi kweli wa makampuni mengi. Sasa hivi nina makampuni karibia 8 ambayo mimi ndio ambassador wake. So tunafanya vitu kwa kuhakikisha tunatangaza biashara za watu wengine. Na kuna baadhi ya mikataba nimeikataa kwa sababu unaona kampuni hii ni wezi, lakini wanataka kukutumia wewe kwa ajili kama vile yes. So mimi nikishagundua hata kama unanilipa hela, lakini nikishagundua kama wewe unakuja kuleta mambo ya ujanja ujanja sifanyi.
Juzi kati tumeona umewatambulisha wasanii wenzako pia kama mabalozi kwenye kampuni ya Magic Builders International. Hii ilikuwaje mpaka ukaamua kuwavuta na wao kwenye hii kampuni?
Magic Builders tumeanza nao zamani, na this time katika upande wa na announcement, tuseme ile kupiga amsha amsha, nadhani mimi ndo mshauri mkuu katika kampuni kwamba sasa amsha amsha inaenda hivi, tunafanyaje? So wananisikiliza mimi, na mimi nilichokifanya niliongea na uongozi nikasema tunahitaji tuongeze watu kuja kunisupport, kuniongezea nguvu, na wakasema sawa. Kwa nika choose watu 10 ambao kampuni ilikuwa imetenga kama milioni 100 kwa ajili ya kuhakikisha watu hawa wana enjoy. Umeona bana, so tumepeleka riziki kwa wasanii wenzangu, kwa ndugu zangu, kwa marafiki zangu. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Hasa hili nataka niwaambie Bongo Movie. Sasa bana, wasanii wanao act movie Tanzania waache kujirundika. Acheni kujirundika. Unakuta wakiambiwa kuna semi na sehemu watalipwa labda 60,000, 40,000, wanajaa costa 3 4, hao Bongo Movie. Bongo Movie kwa nini? Wanazalilisha sana hii sanaa. Yaani wakisikia kuna sehemu yoyote kuna kaposho ka 40,000, huyo aishajaa wako mkulanga tayari. Umeona bana? Sasa Bongo Movie kwa kweli wanashusha sana thamani ya sanaa zetu, sanaa katika nchi yetu ya Tanzania. Wamekuwa wanarundikana, ukisikia ni Zanzibar, hawaombi hata ndege, ni maboti hao, yani wenyewe sijui wanawaza nini Bongo Movie. Mimi sijaelewa wanawazaga nini.
Wewe nadhani ni kwa nini wanarundikana? Kwa sababu gani? Hakuna kazi za movie au kazi zao hazifanyi vizuri, ndio maana wakipata fursa kama hiyo ya kupata chochote kitu wanakimbilia.
Mimi nadhani Bongo Movie hawajajipanga vizuri. Hawajajipanga vizuri katika namna bora ya kuweza kujibrand. Mimi naona wanaenda kama virandage tu. Yaani wenyewe, yani hivi unaelewa nachokwambia? Yaani hapa kwa mfano niseme kuna 70,000 70,000 nataka Bongo Movie 3,100 niende nao Kigoma. Watakaa siku 3 kula kulala kwangu, watapanda mabasi saa 8 usiku wako pale, wanasubiria mabasi hapo Mbezi kuelekea Kigoma. Sasa sijui ni umoja au ni nini, yaani wamejirundika. Ingefikia hatua Mimi nadhani Bongo Movie ifikia hatua muone namna ya kuweza kutengeneza mfumo, na hasa huyu Steve Nyerere. Steve Nyerere amekuwa ni mtu ambaye
Steve Nyerere si mwanasiasa yule, mtu maisha ya drama.
anawalundika. Yaani unaweza kukuta Steve Nyerere yuko na Bongo Movie 1400 Katavi. Yaani sasa unajiuliza atawalipaje? Ukiweza kuuliza huku chini li per diem sasa is not good. Sisi wote tunafanya sanaa, tunahitaji kuona wenzetu wakiwa wanalipwa pesa ambazo kidogo zinashikika, sio hizi viposhoposho tu hivi bra bra. Mimi kuna mtu mmoja alinitaka kwenda kushuti movie. Nikamwambia ehe, sema. Yaani hizo bei kwa nitajia, nilicheka wiki mbili. Hiyo bei anakutajia. Hey, utashuti hivi, hii na hii, utafanya hivi.
Sini ngapi zile?
Hii sini takulipa 400,000. Nikaona hivi ana akili kweli huyu. Hiyo sini yenyewe unashuti hivi, kamera hivi, ukimaliza hiyo hiyo unairudia, unashuti hivi, hiyo hiyo unashuti.
Kwamba wana kamera moja.
Hawana kamera. Hawana, unachoka. Mimi nilikwambia mimi nishawahi kushutigi na dada yangu nini Zamaradi Mketema. Bora yake yeye alinipa kahela kidogo, kwa tangazo la Yanga kama unakumbuka lile, naingia kama mwanamgambo, utawekea hapo waone ile kama nimevaa mwanamgambo na nini, naambia amkeni amkeni.
Mwanamgambo nini watoto.
Nilichoka, nilitamani kumrudishia hela na alikuwa amenipa hela nyingi, na alinipa kama milioni 2 nadhani. Lakini nilichoka. Nilitamani kumpa hela zake. Na ilikuwa ni tangazo la dakika moja si dakika 2. Lakini nilichoka. Fikiria movie sini nzima, mtu anakuambia eti atakupa 400,000, 500,000. So bwana. So ni namna ambavyo wamejitengeneza wao.
Lakini sasa tukiangalia sasa hivi hizi tamthilia zinafanya vizuri, wanachanganyika wasanii wa Afrika. Tunaona Nigeria, Ghana, Kenya wanachanganyikana na wanatengeneza picha zenye ubora. Sasa hawa wengine au unazungumzia kuna matabaka kwenye Bongo Movie?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Unamkuta mtu msanii wa Bongo Movie kwenye tamthilia umo ameng'aa. Kwenye tamthilia ukikutana naye kwenye tamthilia unakuta amewaka. Akishuka akimaliza kushuti hiyo tamthilia, sijui anawanyang'anya nguo. Atakuwa anawanyang'anya nguo. Yaani unamkuta yuko hoi, Baba Levo niokoe. Niokoe. Yaani kwa kweli ifikia hatua Bongo Movie yani ifikia
Wao wanaigiza hadi kwenye maisha ya uhalisia au
hamna, yani haviwalipi kivyo.
movie hazilipi?
Yani hawapati hela ambazo kiuhalisia wanaweza kufanya vitu vingine. Umeona bana? So that is, naona kuna mtu anapiga samani. Kwa that is. Hello?
Bigi sana nimefika hapa kwa mlinzi.
Nipe niongee na mlinzi.
Oh baba.
Asemlusu huyo ni producer wangu huyo.
Hapo.
Huwezi kuingia kwangu bila kupiga simu. Hata kama ni mama mkwe.
Lazima mlinzi uzungumze naye.
Yes, hao.
Okay, Baba Levo bana, hivi karibuni tumeona mmoja kati ya msanii kutoka WCB ambapo wewe upo pia anaenda kuachia sijajua ni nini kati ya EP au album, na ametangaza tarehe 28 ndo tarehe rasmi ya kuweza kuachia kazi hiyo, lakini baadaye tukaona Harmonize pia naye ametangaza ujio wa albamu yake tarehe hiyo hiyo ambayo Mbosso ameitangaza. Hii imekaaje kiutaalamu?
Hii imekaa vizuri. Imekaa vizuri sana kitendo cha Mbosso kutangaza kwamba ataachia EP yake sio au album au atafanya announcement yake hiyo tarehe 28 na kumuona Harmonize na yeye kasema na yeye anaweka 28 hapo hapo. Hii ni Harmonize amejitambua nafasi yake. Na Harmonize amegundua kwa Diamond Platinumz ni maji marefu. Na hiyo ni nzuri. Hiyo is very nice. It's very nice.
Kukachagua
Kwa kaona sasa size yake ni huyu Mbosso. Afe na Mbosso kwanza. Very nice. Au sio bwana? Na hii itamfanya Harmonize kukua zaidi kuliko kule alipokuwa amekwenda. Alikuwa amekwenda kwenye maji ambayo ni maji marefu. Umeelewa vizuri? Lakini huku kwa Mbosso ndio maji yake, ndio size yake. Ingia bana. Umeona bana?
So hii huku kwa Mbosso ndio maji yake kabisa ambayo ameyachagua. So it's very nice. Iko ndani kule. Huyu producer wangu unajua nafanya EP nyumbani. Kwa Spencer mmoja kati ya ma producer ambao wanakuja kurekodi hapa nyumbani kuhakikisha tunafanya home studio. Tuna record na vitu vingi kama hivyo kwa sababu ya EP. Kwa bwana ndugu yangu wa karibu, ndugu yangu wa karibu bwana Harmonize, kitendo cha kumfuata Mbosso, ameenda kwenye level yake, very nice, wapambane watoto kwa watoto. Diamond level yake ishakuwa ni kubwa sana, huwezi kupambana naye, utaishiwa pumzi. Nilisema kushindana na Diamond unaishiwa vitu vingi, utaishiwa maarifa, utaishiwa pumzi, utaishiwa damu, utakuwa na madeni, hela zitaisha benki, yaani utaishiwa vitu vingi. Kwa hiyo ni vyema kama hivi unaachana naye, una concentrate na watu hawa ambao ni level zako, ambao mnaweza mkapambana. So that is very nice. Yeah.
Unahisi Mbosso yuko sahihi kuweza kupambana na Harmonize?
Hey, sasa hiyo si ndio level yake kabisa. So walikuwa pamoja wote, walikuwa kwa sehemu moja na kila kitu, na kazi zote wamefanya kwa pamoja, na uhakika 100% kwa sasa hivi kiuhalisia kabisa Mbosso anafanya vizuri sana au sio kuliko 100%. Hapo nyuma Harmonize alikuwa anafanya vizuri kuliko Mbosso, lakini mtaona namba zitakuja kubadilika. Mbosso sasa hivi amekamata kijiji, umeona bana. Nimeona ameachia teaser tu ya nyimbo zake mbili. Hizo teaser zimetrend, teaser za vipande vya dakika moja sio sekunde kadhaa, lakini hivyo hivyo vimetrend. Kwa sababu ukiangalia ile ngoma yake ile mapenzi yataniua au na ile huyu hapa huyu nampenda, very nice, umeona bana. Kwa hiyo ameondoka, lakini nimeona Harmonize ametoa nyimbo zake na yeye pia hazijafanya vizuri.
Kwa vizuri.
Hizi hapa za juzi juzi, umeona zimefanya vizuri popote?
Sina milioni ngapi sasa hivi au kutaja ile kwamba kinapenda
Ipi? Ipi? Kuna wimbo wake baada ya hapo akatoa wimbo gani ambao mpaka sasa hivi ulikuwa na viewers 300,000 400,000?
sio wa mwisho alitoa.
Yes, ndio video yake.
Ilikuwa na milioni 1 na point.
Unamuona sasa wimbo wake kabla ule alikuwa anatoa wimbo kwa siku moja unafikisha viewers ngapi? Kwa kumbukumbu zako alivunja rekodi
Ilikuwa ni sekunde sijui milioni.
sekunde ngapi viewers? Milioni 4, milioni 3 kwa sekunde Harmonize alikuwa anafikisha. Sasa hivi kwa wiki 4 anafikisha 370,000, laki ngapi? Sasa that is very nice. It's very nice. It's very nice. Kwa hiyo kivyovyote vile mimi kwa upande wangu huyo Mbosso anatakiwa anyamatane vizuri na Harmonize, ni level zao.
Wewe pia ni mmoja kati ya mshikaji wa Rayvanny na pia mlikuwa mnafanya kazi pamoja. Sasa hivi hatuoni pamoja au ni kwa sababu ameondoka WCB?
Rayvanny nilikuwa naye hata juzi, ni mtu ambaye tunafanya naye kazi pamoja na kwenye EP yangu nimemshirikisha yumo, umeona bana. So sina tatizo lolote na Rayvanny kwa sababu kiuhalisia amefanya vizuri. Amefanya vizuri na mwanzoni hapo kulikuwa na shida kwamba malipo kuhusu hela. Umeona bana, hela ziko wapi? Nimekuwa namwambia leo hela ziko wapi za kuwalipa hawa watu? Wewe umesema unatoka, hela ziko wapi? Lakini kwa za ndani kabisa nasikia tayari ameshaanza kulipa. Yeah.
Sawa basi tunashukuru.
Mimi nasema nashukuru sana na watu wakae tayari kwa ajili ya EP yangu na uhakika 100% kwamba itakuwa ni nzuri kwa sababu ni dancing songs peke yake, ni ngoma za kucheza peke yake. So watu wajiandae kucheza.
Kuna wasanii wakubwa tutasikia kwenye EP nje ya Tanzania.
Yes. Nje ya Tanzania nayo hiyo nayo ni ngumu, nimegundua. Lakini nimegundua kuna wasanii international wako hapa hapa.
Ngumu vipi baba, na huko sehemu nzuri, sehemu kubwa. Africa is watching.
Nikitoa EP hii itanifanya mimi sasa niweze kuvuka mipaka. So mimi ni mtu ambaye naendana na level yangu.
Pata wateja
Sitakagi ukiherehere wa kujinyanyua niende nikataabike huko mbele. Kwa naenda na level yangu, natoa EP ambayo itaenda, naamini itanitengenezea nafasi ya kuweza kupata wasanii wa nje hapo baadaye.
wa Afrika.
Kwa sababu pia nina safari ya Marekani mwezi wa 12. Kwa nikienda Marekani pia nitaenda niangalie vitu gani vinaendelea huko na nini na nini.
Hiyo ni show au nini?
Na naenda kwa ajili ya kutembea kwanza, naenda kuangalia masoko. Ni mambo ya kuzulula. Unajua hela, naenda Marekani na nimetenga hela zangu ambazo nimetenga kwenda nazo Marekani, na nitahakikisha nakula zote nikiwa Marekani hizo hela.
Utakutana na Roma.
Nitarudi hapa mtupu.
Sina mia, nitaanza upya, lakini hela zangu zote naenda kuzila Marekani, na gari yenyewe nauza na hizo hela naenda kuzila Marekani.
Usije ukazamia kama Roma.
Sio mimi na huku na bado na kazi zangu, nafanya vitu vyangu, napokea endorsement zinalipa more than 38 million, 40 million per month. Sasa kwa nini niende nikazamie Marekani? Yaani niache milioni 38 ambazo nalipwa niende nikazamie Marekani ambapo sijajua kama nitalipwa na nani. Sasa utakuwa ni ukirandagi. Kama ukipata kazi ya kuwasafisha mabibi bibi mababu babu, hiyo ina ubaya gani? Unasafisha. Nasikia Roma yuko kwenye hiyo shughuli ya kusafisha mabibi bibi mababu babu.
Anasafisha mabibi.
Anajichukulia dola zake, akimaliza na kunywa bia na posti. Nyie mtaona huko kazini kwa Roma Mkatoliki. Yuko katika mambo yake, ameacha mambo ya hip hop. Yuko katika mabibi bibi mababu babu wa Kiamerika. Ni watu ni mabibi bibi mababu babu wa Kiamerika. Kwa kweli Roma atatumaliza.
Unamshauri nini?
Roma, bora atulie kule kule. Huku walikuwa wanataka kumshambulia wangemuua. Walikuwa wanataka kumshambulia na bora yuko kule amejipumzikia zake. Hizo kazi ni ndogo, so hawasumbui sana. Ukivaa maski kuna vifaa vya kuvaa hata kama huwezi kusikia hata kama ni harufu yoyote. Si Marekani kule.
Sasa unawasafishaje, kuwaogesha?
Sio hivyo. Ni kuwasafisha safisha tu. Pampers. Ako kakazi Roma akinitafutia na mimi. Una.
Haya bwana Baba Levo, sisi tunashukuru sana bwana. Bana, tulikuwa tuna interview na Baba Levo, moja kati ya wasanii wakubwa, lakini pia moja kati ya mtangazaji pia ambaye anafanya vizuri kwenye sehemu hiyo. Hii ni Vimba Media, tulikuwa tunapewa nguvu na Magic Builders International ambao wanatengeneza bidhaa za ujenzi, na kama una nyumba yako unataka sasa iwe kwenye ubora na uimara, tafuta bidhaa kutoka Magic Builders International. Lakini pia tunapewa nguvu na Chief Premium Beer, moja kati ya kinywaji bora kabisa na kizuri. Ikiwa umemaliza shughuli zako unataka kujiburudisha, Chief Premium Beer, lager pamoja na light zinafaa sana kwa ajili ya kuweza kukufanya uwe na wakati mzuri muda wote. Mpaka wakati mwingine tukutane hapa hapa Vimba Media. Tunapatikana hivyo kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter as well.